Right, thank you, Ochanda, for that. Of course, Ochanda is covering that colorful event, and he will be giving us a comprehensive report in our subsequent bulletins. Over 100 elderly persons had a reason to smile while former Mungiki leader and now the founder of the Synagogue Church, Ndura Waruinge, organized Christmas celebrations for them. Besides song and dance, food was served to the elderly in a move that shows love and care to the less fortunate.
Reverend Waruinge alituita kama wazee na wengine wao tukuja sikukuu siku ya leo tusherehekee pamoja, na tunafurahia sana.
Ndio nikakuja hapa kwa Waruinge kama amenitia sikukuu na akukuja kwa Waruinge kunisaidia sikukuu, tukiwa na wengine alikuwa wanawaalika hapa kwake kwa kanisa hii yake, tukakuja sisi wengi, hata mimi nikakuja.
Tuko na kikundi kikubwa sana cha wazee ambacho ni watu zaidi ya miaka 70 kwenda juu. Pia tuko na watu ambao wako na umri wa miaka 130 wako hapa, lakini hawana mahali wangeenda, hakuna mtu angewashughulikia, hakuna wana familia ambao wangeenda kusherehekea pamoja Krismasi. Lakini nikajitweka tu mzigo wa kuona kwamba huyu mama, huyu babu, kuna wakati alikuwa msichana alisherehekea, kuna wakati alishabikiwa na kila mtu, maana alikuwa na nguvu wakati huo wa kuprovide, lakini sasa kwa sababu hana, ndio naona yuko peke yake, ameachwa.
Now, as Kenyans joined